Kuliona ukiwa kwenye utunzi huwezi kuliona kwenye uandishi wa script, na huwezi kuliona kwenye kudirect, kwa sababu toka mwanzo ulikuwa unaona hiki kitu kipo sawa.
Kabisa kabisa.
Tunapogawana majukumu, wewe umetunga story alafu script akaandika mtu mwingine, anaweza akagundua hiki hapa hakikuwa sawa, lakini anayekwenda kudirect naye anajua huyu natakiwa ni mdirect vipi, au huyu aliyechaguliwa kwenye hii scene hapana, haendani na ujumbe uliopo hapa. Mimi hapa namuona Zahara, huyu ni Zahara kabisa. Sababu si wengine tunaandika andika hivyo vitu, tunaandika hizi story fupi za michezo mifupi mifupi ya redio ya nusu saa, unaona kabisa huyu ninayemwandika hizi tabia ni Zahara huyu,
Sehemu fulani anafaa.
nikimweka hapa nimemaliza.
Mhm.
Lakini unayemwandika pale ni Zahara, alafu ile scene unaenda kumpa Emi,
Eh, kabisa.
Sakata sakata hilo.
si unanielewa vizuri?
Eh.
Hapo hata utumie kiki gani, unaona kabisa huyu nilimwandika huyu, yaani ujue kichwani zile tabia zinakukaa wakati unaandika, huyu ni Anastasia. Alafu maliza unaenda kumpa Binuka Sarakasi Stella,
Stella. Kiboko.
kitu hakiwezi kwenda, vinginevyo mtatumia nguvu sana huyo mtu mpaka akae aonekane vile ambavyo wewe unafanya nini, unamtaka. Muda huo unao upo.
Asante, asante kabisa.